Basi asante sana. Asante sana. Nisizungumze sana sana sana, nisije nikawakwaza watu. Nisizungumze sana basi, na mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nisije nikawakwaza watu. Sasa kifupi ni tuje kwa upande wa Irani na Pakistan. Ndio maana vita vina tabia kusambaa sana kwenye upande wa Irani basi na Pakistan. Walijaribu sana baada ya kutoka Ukraine, baada ya Marekani kushindwa vita nchini Ukraine, japo vita vinaendelea, na Marekani mwenyewe pia na Umoja wa Ulaya wameendelea kuisupport Ukraine bado, na kauli ya Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, alisema wazi ya kwamba bado yuko vizuri, yani bado ni chuma kwa chuma ni cheche, ugoko wa mende biskuti ya chuma. Maana ni kwamba bado Zelensky alisema yeye yuko vizuri, bado yuko vizuri sana kuliko kawaida. Ndio kile ambayo alizungumza Volodymyr Zelensky, ambaye ana uchungu sana sababu majimbo yake yote manne yamekwenda na maji. Mtu anakuja kutoa sababu vita vya sasa hivi, ndugu yangu Mali Hoja ameniunga mkono. Vita vya sasa hivi vina pande tatu muhimu. Hata ukiangalia kati ya Pakistan na Irani wanamalizana kwa sababu ya vitu vitatu muhimu ambavyo nilivizungumza na ndugu yangu mchambuzi Mali Hoja ama Pro Western, rafiki kindakindaki wa Donald Trump, ambaye Trump anafanya vizuri sana kwa sasa. Lakini ifahamike kwamba mimi mwenyewe namkubali sana Donald Trump. Trump ndo mtu pekee ambaye angekuwepo madarakani mpaka sasa, maanake ni kwamba amani ingekuwepo, kwa sababu Trump alikwisha andaa mpango wa amani duniani mwaka 2018, japo wengi wanamchukulia Trump kama ni mpenda vita, lakini mara nyingi Republican, chama cha Republican mara nyingi huwa hawapendi vita, wanakuambia wao ni MAGA, yani make America great again au America first, yani Marekani kwanza afu ndio wengine nyewe mnafuata. Isipokuwa chama hiki cha kina Barack Obama, chama hiki cha kina Hillary Clinton, chama hiki cha kina Joseph Biden, chama hiki ndo kinapenda vita, maana wao ndo wanajitambulisha kama ndo viranja ama wasimamizi wa amani duniani. Kwa wao wanapenda vita na ndo walinzi wa demokrasia. Hawa ni Democrats, hawa ni Democrats ama Demos. Lakini Republicans wao hawapendi vita, mara nyingi wao wanajikita katika kujenga uchumi zaidi. Trump anafanya vizuri sana Marekani. Sasa nikiacha kumzungumzia Trump sana, nipo katika upande wa Pakistan na upande wa Irani. Hizi purukushani ambazo zimefanyika hapo katikati, sababu kubwa ni nini? Na mwanzoni kabisa nishazungumza kwamba ameniunga mkono Malioja kwamba Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya upo sahihi kabisa, kwa sababu zamani sana, zama za giza, sababu kubwa iliyopelekea kwa vita zamani sana, yani zama za giza huko nyuma, miaka ya shetani huko nyuma, sababu kubwa ambayo ilipelekea kwa vita ilikuwa ni ardhi ya kwanza, siasa ya pili, uchumi ya tatu. Hizi ndo zilikuwa sababu kubwa sana ambazo zilisababisha watu kumang'anywana, watu kumalizana. Akasema zama za kati, sababu kubwa iliyopelekea watu kumang'anywana ama watu kumalizana kama unavyoona wanavyomalizana Mashariki ya Kati, hamna anayeshinda vita. Unasikia Hamas anashinda vita, hakuna anayeshinda vita. Si Israel anashinda vita, hakuna anayeshinda vita. Wale wanamalizana wao kwa wao. Katika vita mnaga mshindi. Tumekuwa kila siku tunaambia eti Hamas yuko vizuri, hamna anayeshinda vita, kwa sababu ukiangalia watoto wanakufa, wanawake wanakufa, majengo yanaharibiwa, hamna amani, hamna usalama, hamna chakula. Unashindaje vita? Kuna kushinda vita, kuna kushinda na njaa. Kuna kushinda vita au kushinda na njaa. Sasa Mashariki ya Kati anayeshinda vita ni nani pale? Zaidi kwamba watu wanamalizana wao kwa wao. Sasa ananiambia Malioja kwamba zama za kati ilikuwa ni siasa, ardhi na uchumi na dini. Ni moja sababu hizi zimepelekea sana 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 migogoro na vita kuibuka duniani. Yaani siasa, ardhi, uchumi na dini.
Sasa ukija upande wa asema zama za sasa hivi, yani sasa hivi kinachosababisha vita kuibuka duniani, migogoro mingi duniani sasa hivi ambayo haieleweki na watu kumalizana ni dini, siasa, uchumi, na ardhi. Amesahau kidogo pia na teknolojia. Amesahau kidogo na teknolojia ya sasa na utawala duniani, watu kutaka kutawala wenzao, watu kutaka kutawala watu wengine kumepelekea pia na misimamo pia mikali ya kidini, makundi ya kidini, misimamo mikali imesababisha pia basi amani kukosekana duniani. Sasa hebu turudi kidogo upande wa Pakistan na Irani. Irani Waajemia wakubwa, wazee wa kazi, wabishi. Na Irani kikubwa kinachomsumbua ni kutaka utawala Mashariki ya Kati tangu zamani, kutaka utawala Mashariki ya Kati, yani awe na nguvu Mashariki ya Kati. Yani Irani just struggling to death, fighting to equalize or to be in the same level kama ilivyo kwa Saudi Arabia, kama ilivyo kwa Uturuki, labda anataka ukubwa fulani hivi Mashariki ya Kati, ni kwa maana asikike, yani balance of power, yani awe naye mkubwa kidogo hivi Mashariki ya Kati. Lakini pia vile vile ana adui mkubwa ambaye anamuandama ambaye ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Tangu mapinduzi yafanyike 979, Irani amekuwa ni mtu wa kujijenga zaidi, kujiboresha zaidi, kujiimarisha zaidi. Sasa naomba nisiende mbali sana. Naomba nisiende mbali sana. Irani alipiga kambi moja ya Mossad hapo Iraq, akapiga vizuri sana. Wamekufa raia pale, lakini sio Mossad waliokufa. Amekufa raia pale, lakini sio Mossad waliokufa. Kwa sababu Faadi ndugu yangu huyu kutoka Dubai alisema kwamba hapana, wamekufa Mossad 34. That is impossible, na hiyo haiwezekani. Lakini wamekufa watu sita, watu wanne na wengine sita kujeruhiwa katika kambi iliyokuwa ikitumiwa na Wayahudi kwa ajili ya mambo ya upelelezi ndani ya Iraq ambayo imelipuliwa na serikali ya Irani. Baada hapo Irani akapiga target nyingine kule Syria na kombora la masafa marefu umbali wa kilomita 1132 akiwalenga IS ama ISIL, Islamic State, ambao pia ni wapinzani wakubwa wa Irani. Na pia Irani ana suspect kwamba haya makundi yote haya yanatumiwa na Marekani. Kumbuka mwanzoni kabisa tuliwaambia kwamba makundi mengi Mashariki ya Kati miaka ya 80 yalianzishwa na Marekani, kama mnakumbuka vizuri. Maana tangu tumeanza kufafanua na kutoa elimu tumekuwa tukifundisha sana. Sasa target nyingine, Irani walipiga kambi moja ya kundi la Jaish Al-Adli kule nchini Pakistani, wakaua watu wanawake watatu, watoto watatu, wanawake wanne. Sasa Pakistani akasema kwamba kitendo ambacho wamekifanya Irani ni kinyume na taratibu za Umoja wa Kimataifa, ama ni uvunjifu wa taratibu za Umoja wa Kimataifa, kwamba nchi moja kuvamia nchi nyingine, huo ni uvamizi. Na vivyo hivyo serikali ya Pakistan haitaweza kukaa kimya, itajibu mapigo kwa serikali ya Iran, kwa sababu serikali ya Pakistan inayo haki ya kufanya hivyo kwa sababu imevamiwa na nchi jirani. Kweli tukio hilo lilifanyika tarehe 16 17. Irani alipiga Pakistan, na Pakistan yenyewe pia wamepiga Irani. Irani alisema kwamba yeye hajapiga Pakistan, alikuwa amepiga Pakistan kuwalenga waasi, kulenga kundi la Jaish al-Adli ambao wanasema lilihusika na mauaji ya askari wake na pia lilihusika na vifo vya watu 100 ambao waliuawa kisiku ya kuadhimisha kifo cha Qasem Soleimani miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo Iran anasema halikuwa hana nia mbaya ya kupiga serikali ya Pakistan, lakini bomu imetoa ndani ya Pakistan. Sasa sikia nyingine hii hapa. Pakistan naye amepiga Irani, anawalenga waasi ambao wamepewa hifadhi ndani ya Irani, ambao wanashirikiana na Irani kutaka kujiteka. Yaani kuna jimbo la Pakistan, wako watu wanataka ile jimbo la Pakistan iliyo huru, na wale watu ambao ni waasi hao wanaishi nchini Iran, Iran inawasupport hao watu. Kwa hiyo naye Pakistan amepiga ndani ya Irani vizuri sana na amelenga target, na tena tumia ndege za kivita. Tumia ndege za kivita na watu karibia watu kama 8 hivi wameuawa katika target hiyo ambayo Pakistan ameifanya. Cheche zinagusanishwa. Sasa tujui kinachoendelea. Je, Irani na yeye atashambulia mara ya pili ndani ya Pakistan au itakuwaje? Maana Irani ni mtu wa visasi. Je, Irani na yeye atalipa kisasi kwa Pakistani? Kwa sababu Pakistan amelipa kisasi, kwa sababu Irani akashambulia Pakistan na Pakistan naye kajibu kashambulia Irani, na Pakistan wanasema kwamba wao wenyewe pia walikuwa hawana nia ya kuipiga Irani, isipokuwa wanawalenga waasi ambao wako ndani ya Irani, ambao wanaungwa mkono na Irani, ambao wanafanya harakati katika moja ya jimbo ambalo Pakistan kujitenga. Umeona mambo hayo, cheche kwa cheche, yani wanaamua kumalizana wao kwa wao. Lakini taarifa ambazo zipo, Pakistan na Israel hawaelewani, lakini Pakistan na Marekani ni marafiki fulani hivi. Yani Pakistan na Marekani wana urafiki fulani hivi ambao sio mkubwa, ila wana ushirika fulani hivi. Lakini pia vile vile maana yake ni kwamba anayetafutwa ni Irani, ndio anayetafutwa. Kwa taarifa fupi ni hizo, na vita bado vinaendelea kote Ulaya Mashariki, huko nchini Ukraine bado kipigo kinaendelea, na kama hiyo haitoshi bado vita vinaendelea Gaza, na Israel ameendelea kufanya pondering, anaipondering kwamba Israel is pondering Gaza, kwa maana kwamba Israel anazidi kuleta uharibifu mkubwa ndani ya Gaza kwa 70%. Gaza haitamaniki, haifai, yani haifai kabisa. Lakini pia Hamas bado wana imani na bado wanaonyesha show, lakini kifupi ni kwamba on the ground, yani hali ya huku chini sasa kwa mtu mmoja mmoja, kwa raia wa Gaza, majumba, mahospitali, mashule, manini, vyuo, kila kitu, hali ni mbaya sana. Ila huku juu nyie ndo Hamas ananyosha IDF, Hamas ananyosha Israel, ni sawa, wananyoshana. Sio kwamba Hamas wananyosha, wananyoshana wao kwa wao, yani wanamalizana wao kwa wao, yani kwamba hali ni tete. Lakini Wahuthi wamepanga kushambulia kambi za kijeshi za Marekani, na Wahuthi wameendelea kushambulia meli zenye uhusiano na Marekani, zenye uhusiano na Israel, wabishi hawa, lakini matokeo yake ni makubwa. Kwa hiyo matokeo yake ni makubwa. Dunia hii haichoki na wala haiachi kutushangaza. Punde si punde basi mtasikia kusikia tu, na mwisho wa siku mtaanza kuonea watu huruma. Nyie ambao mnashabikia, tukiwaambia uhalisia, hapana Mpoki wewe umeshageuka. Mpoki wewe umeshageuka bwana, wewe sio hukuwa hivyo, wewe ni kibaraka tu. Tukiwaambia uhalisia, tukiwadanganya ndo mnafurahi na mnacheka cheka. Mnacheka cheka mkidanganywa, sababu mnapenda uongo, mnapenda kuambia taarifa za uongo, lakini ukweli ndio huo ambao upo hapo. Wananchi wa Gaza wana hali mbaya, Hamas huku juu wanapambana, lakini huku on the ground ndani ya Gaza hali haifai, hali ni mbaya sana. Asante sana. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, tupo kama atupo, lakini tulikuwepo kutokako. Ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Tunatamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kuvimba kuvimba macho, kuvimba kuvimbiana,